Ni mpenzi mtazamaji wa Bimamba TV, niko na exclusive interview na my bro Chris kama Chris kama unavyomfahamu bwana. Bwana nimekuja kumpa kadi bwana kama mtu wa Stars, ila atachukua kadi nyingine bwana. Oe bro, atatoa hela live maana unamfahamu mwenyewe Chris kama Chris kama CEO bwana, inakuwaje bro?
Shwari.
Misha vipi?
Fresh.
Nakuona.
Ah, nipo.
Mambo mengine koje?
Mungu anasaidia.
Nakuona Chris kama Chris.
Ndio mimi huyo babangu.
Yeah, pia watu wa Bimamba TV wajui jina lako halisi unaitwa nani?
Jina umalisi.
Jina lako halisi unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Ali Yusufu.
Ali Yusuf. Kwa nini ulitaka kujipanga jina la Chris?
Yes. Chris, jina la Chris kutoka na msanii mmoja ambaye yupo Marekani anaitwa Chris Brown.
Yeah.
So brother nilikuwa napenda sana kufuatilia kazi zake.
Yeah.
Alafu nikampenda sana, ikabidi na mimi niseme nitumie jina lake la Chris nikatoa ile Brown.
Ha, ukatoa Brown ukaweka Chris.
Ile la Chris. Kwa kuwa nilikuwa nampenda sana, nilikuwa nimkubali sana kwenye kazi zake.
Au si? Yeah. Hivi unajua meaning ya Chris, yaani meaning yake kwa Kiswahili?
Ah, kweli nilikuwa nimeifahamu kipindi cha nyuma ila sasa hivi sikumbuki. Labda tena nilipo, labda tena nikae kama muda ngapi hivi afu nikifikirie naweza nikalipata tena hilo nani langu.
Kisha kutoka. Yeah. Aha, of course vizuri. Ya pia bro, nadhani unafahamu kadi kama na hii mtoto wa Mali Stars ana IP yake tarehe 30. Nataka kwanza nikugee kadi maana kadi ni ya kiingilio hii. Unaona? Na kubali bro na hela kwa ajili ya mtu wako nataka utoe hata 20 hata buku tano ya vocha kwa ajili yake, kwa ya vocha ya buku tano.
Ya sawa, nimekusikia ndugu yangu, haina shida. Mimi hata zaidi ya hiyo 5,000 naweza nikamtolea, ila sasa hivi kwenye TV hapana, sitaki nionekane.
Kwa nini? Nataka
Na mimi mtu ambao sitaki mambo yangu kuwa public kama kiasi hicho unavyotaka kuniambia.
Yeah.
Kwa mfano ukiniambia mimi Chris nitoe hapa mbele ya TV, sio vizuri.
Unataka utoe kabla ya TV tukishafunga kipindi au sio?
Ila nataka usubiri wakati ya tukio.
Yeah.
Wakati ya tukio, wewe umenipa kadi.
Yeah.
Wakati ya tukio itakuwa tarehe 30 mwezi huu.
Yeah, mwezi huu wa. Yeah.
Tukutane.
Au sio? Kwa Dodo Biloko.
Ndio utaona. Yes.
Hapo hapo tupende ni moja tu Mama TV.
Yaani niseme tu asante sana ambao wanaofuatilia TV yetu ya Bimamba TV, na pia endelee kufanya kusubscribe pale channel na kufuatilia kazi zetu pia, na msio wa nyonge wa kuendelea kufanya kazi zetu kusambaza sehemu mbalimbali na kuendelea kutufuatilia.
Yeah. Yeah.
Shukrani sana kwa wote.
Yeah. Neno moja kwa mafunzo yako basi.
Ya sema shukrani pia mafansi wa Mali Stars.
Yeah.
Chris kama Chris yupo mbele yenu hapa tena anakuja. Pia msisahau channel ya Mali TV ina kazi zake soon.
Yeah.
Kwa muda si mrefu mambo yatakuwa yapo on.
Yeah.
Tulikuwa tumekaa kimya kwa muda, ila sasa hivi mambo yamekaa vizuri.
Yeah.
Nasubirini kazi zinakuja muda si mrefu.
Of course ulikuwa nami Mr. Gabriel Kadogo kutoka Ziara. Bwana ula nyuma kamera nango faida. Bwana Just kama Just nitakacho kama subscribe, like na comment. Nipata mengi kupitia bro Chris kama Chris. Usichelewe, kadi ndio hizi hapa kama unavyoziona zimebaki chache bwana. Mfuko umepungua na kuomba usisubiri kusimulia unaweza ukachukua kadi. Bimamba TV. Asante. Mwingine mgeni rasmi kama unavyoona bwana. Uko nami Mr. Gabriel Kadogo kutoka Ziara. Nyuma kamera ni Mede Family na Just kama Just. Bwana inakuaje bro?
Shwari.
Misha vipi?
Safi.
Bro, tungependa kufahamu ulimpatia kadi ya mgeni rasmi kwa nini?
Ya brother amechukua kadi mgeni rasmi kwa sababu ni brother yangu, ni kakaangu, so ameona sio mbaya kumsupport mdogo wake.
Yeah. Ni brother yako kifamilia ama kimaisha?
Ya ndo kama hivyo. Ya kifamilia, ndio.
Kifamilia. Ndugu kabisa.
Ya.
Au sio? Acha nifuate brother. Inakuaje brother?
Shwari mzima.
Misha vipi?
Sasa nashukuru Mungu.
Nakuona brother.
Ya tupo.
Yeah bro, tungependa kufahamu ulichukua kadi ya mgeni rasmi kwa nini?
Amechukua sababu kumsupport mdogo wangu tu, unajua tena.
Yeah, kumsupport mdogo wako.
Ndio.
Kwa nini kuchukua kadi ya kawaida? Maana mgeni rasmi ya kawaida unaweza kwenda hata pale kwenye ukumbi na unatoa vitu ambavyo vinashidia mgeni rasmi.
Hai ndio inaendana na mimi. Ndio maana nimechukua.
Yeah, kwa hiyo ni VIP sana, unafaa kuchukua kitu kwa VIP.
Ya.
Ah, of course vizuri.
Asante.
Ya pia bro, mpe neno moja mdogo wako.
Mimi nampenda tu.
Nampenda.
Ndio.
Neno kwa ajili ya sherehe yake.
Sherehe itapita vizuri tu, ila tutangulize kwanza Mungu kwa yote.
Aha.
Ndio.
Of course vizuri. Bro, mpe neno moja my bro.
Mimi cha kumwambia tu ni asante sana kwa kuweza kunisupport, tuendelee kushikana hivi hivi.
Yeah.
Kikubwa ni kuomba Mungu tu na kikubwa dua, mambo yatakuwa sawa.
Yeah, of course ulikuwa nami Mr. Gabriel Kadogo so Ziara K ule nyuma kamera na faida bwana. Just kama unavyoona na Mede Family. Nataka chukua subscribe, like na comment. Kadi zimebaki chache, mgeni rasmi wasija kusema ya mwisho hii hapa. Bwana kuomba usisubiri kusimuliwa, njoo ujione peke yako. Bimamba TV. Naitwa Chopo Ziara.